Wanaofanya kazi katika kaunti ya Bomet wameelezea hofu ya usalama wao baada ya kuonywa dhidi ya kuangazia maandamano yanayopinga serikali ya kaunti. Wakizungumza baada ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi mjini Bomet kufuatia vitisho vya kuvamiwa na baadhi ya wafuasi wa gavana Hillary Barchok, wanahabari hao wametaka serikali kuwapa ulinzi, wakisema maisha yao yamo hatarini. Mwenyekiti wa muungano wa wanahabari kaunti ya Bomet, Edwin Makiche, amesema tishio la kuvamiwa kwa wanahabari ni kinyume cha sheria. Mwakilishi wa chama cha mawakili tawi la Bomet, Gideon Koech, ambaye aliandamana na wanahabari hao, naye amesema uhuru wa vyombo vya habari unafaa kuzingatiwa na viongozi kutoka kaunti hiyo.
The media is within the constitution, and such threats are very primitive and they are backward. And we are saying this issue of threatening journalists must stop.
From the statements that we reported today this morning, the journalists were threatened that there is a group of people that will be sent to attack them, to attack their gadgets. And if such an incident occurs, we are going to deal with it. We have notified the police agencies to stay alert and to protect journalists.
Na bila shaka.